Ndele Mwaselela ni mkurugenzi wa Patrick Mission iliyoko Dar es Salaam. Leo tulikuwa tunafanya tukio la kuwakabidhi watoto ambao tumewasomesha kuanzia 2018 mpaka 2020. Watoto hao walitoka kwenye kundi la UWT, mmoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nashukuru Mungu, watoto wote wamefanya vizuri, wamepata daraja la kwanza na wanne tu wamepata daraja la pili. Na kati ya hao watoto, mtoto mmoja ameingia kwenye kategori ya 10 bora Tanzania nzima, amekuwa ni mtoto wa saba katika watoto wa kike bora walio kwenye masomo ya lugha na sanaa. Kwa hiyo mimi furaha yangu ni kumtukuza Mungu, na leo sadaka yangu ni kumshukuru Mungu sana kwa hawa watoto, na nawatakia kila la heri. Na hii ndio Tanzania ya Magufuli ambayo kila siku tumekuwa tukihubiri kwamba lazima tutangulize uzalendo na uadilifu mbele. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu juu yangu na juu ya watoto hawa ambao leo tunawakabidhi mama wa UWT wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Niahidi kwamba tutaendelea kuwasaidia na hatutaacha kuwasaidia katika maisha yao yote mpaka wahitimu katika maisha yao ya shule. Asanteni sana. Mimi nasema karibuni wote Patrick Mission.
Naomba nijitambulishe kwa majina yangu, ninaitwa Christopher Pallangyo, ndiye karani mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nilifika mwezi wa 7, nishaanza kuwa mwenyeji CCM oye. Nilitokea mkoa wa Iringa hapa jirani tu. Ndugu mwenyekiti pamoja na mfadhili wetu, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza Umoja wa Kina Mama wa mkoa wa Mbeya kupitia kamati yenu ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti mama yangu Mama Askofu Mama Kibona na katibu wake, kwa namna ambavyo mmeonyesha mnajali, mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, nimpongeze kaka yangu ambaye ameamua kutoa mali zake kwenda kusaidia vijana wetu, dada zetu, kaka zetu kuhakikisha kwamba wanapata elimu. Ndugu yangu, hongera sana sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mimi ninaamini hayo makofi hayatoshi, hayo ni ya kwa katibu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, mtu akikupa chakula akakupa hela utasahau baada ya muda mfupi sana, lakini elimu ni sawa na mtu amekupa ndoano ukavue mwenyewe, lakini ukapewa samaki utamla leo ama kesho, akishaisha umeshasahau. Lakini hao vijana, ndugu mgeni rasmi, ninaamini kwenye maisha yao yote mpaka kwenye vizazi vyao na wajukuu wao hawatakaa waje kusahau. CCM oye! Kuna jambo umefanya na Mwenyezi Mungu ataendelea kukulinda na kukubariki sana. CCM oye! Niliona mahali moja kwenye kitabu kimoja cha Mungu kinasema heri kutoa kuliko kupokea. Umetoa kwa mkono mmoja, ninaamini utapokea kwa mikono miwili. Lakini umefanya kwa hawa, kesho usishangae Mungu anafanya kwa watoto wako. CCM oye! Unaweza ukashangaa watoto wako wanasaidiwa na watu ambao hatakuwajua kwa sababu umefanya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni injili, injili zaidi, sio kichama chama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini ndugu yangu umeotesha mahali salama, umemsaidia mtu mwenye uhitaji. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Na mimi niendelee kukuombea na sisi wote tuendelee kukuombea. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, uendelee kusaidia na wengine.
Mwaselela ambaye akasema kwamba niweze kuwasaidia wale wasakatonge, wale wa tabaka la chini, wale walala hoi ambao hata mbele wala nyuma, lakini Ndele Mwaselela akasimama akasema, ngoja nisimame, ambaye mimi kiongozi wa wanyonge niweze kuwatetea hawa wazazi ambao wameshindwa. Kwa kweli, mahali popote ulipo Ndele Mwaselela, Mungu akubariki. Kazi unayoifanya ni kazi ya utume na uendelee kufanya hivyo, kwa maana ni wengi ambao wana uwezo wa kufanya hivyo, lakini wamekosa maarifa ya kuweza kufanya hivyo. Naomba popote ulipo, Isaac Peter Msokwa, nimesimama hapo kuwakilisha wazazi wenzangu ambao mko mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Naitwa Rebecca Boniface Mwaibingila ni mwanafunzi niliyehitimu katika shule ya Patrick Mission High School iliyopo Dar es Salaam. Namshukuru Mungu nimefanya vizuri kwa kupata division 1 ya pointi 6, lakini pia nimekuwa mwanafunzi wa 7 kitaifa. Kwa kweli namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru juhudi za walimu wangu kwa sababu hawakuniacha nyuma. Pale nilipohitaji msaada wao walinisaidia. Na namshukuru ndugu Ndele Mwaselela ambaye alinifaidisha na kuninufaisha mimi pia niweze kupata hii nafasi ya kusoma. Zaidi namuomba zaidi kuwasaidia wengine, wengine waweze kuwa kama mimi na zaidi yangu mimi. Lakini pia Mungu amjazie pale alipo.